Mahusiano ya kidiplomasia kati ya Israel na Australia yameingia katika hali ngumu zaidi baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuendelea kumshambulia kwa maneno makali waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Sky News Australia, Netanyahu amesema kuwa urithi wa kisiasa wa Albanese utatiwa doa milele kutokana na uamuzi wake wa Australia wa kutambua rasmi taifa la Palestina. Netanyahu alikwenda mbali zaidi kwa kudai kuwa hatua hiyo ya Canberra ni udhaifu mkubwa na akarejelea ripoti iliyodai kwamba Hamas walimpongeza Albanese, ingawa baadaye taarifa hiyo ilikanushwa kwa kusema kuwa kiongozi wa Hamas aliyenukuliwa yuko gerezani na hana mawasiliano yoyote ya umma. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani wa Australia Tony Burke alimjibu Netanyahu akisema nguvu si kupimwa kwa idadi ya watu unaoweza kuwaua au watoto wangapi unaoweza kuacha na njaa. Naye Albanese mwenyewe amejitahidi kupunguza mvutano, akisisitiza kuwa hakuchukulia kauli hizo kwa namna ya kibinafsi. Hali hii ya mvutano imeongezeka zaidi baada ya Australia kufuta visa mwanasiasa wa mrengo wa kulia wa Israel Simcha Rothman, ikielezwa kuwa ziara yake nchini humo ingeleta mgawanyiko. Kufuatia hatua hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar naye alitangaza kufuta visa za wanadiplomasia wa Australia waliokuwa wakihudumu katika mamlaka ya Palestina. Baraza Kuu la Wayahudi la Australia limeeleza masikitiko yake na kuwataka viongozi wa pande zote mbili kurejea katika njia ya kidiplomasia badala ya kushambuliana hadharani. Mvutano huu unakuja wakati Israel ikikabiliwa na shinikizo kubwa la kimataifa kutokana na vita vyake dhidi ya Gaza, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, zaidi ya Wapalestina 62,000 wameuawa tangu Oktoba mwaka 2023. Kwa sasa uhusiano wa jadi uliokuwa wa karibu kati ya Israel na Australia umefika katika kiwango chake cha chini kabisa kwa miongo kadhaa. Ripoti mpya imebaini kuwa Korea Kaskazini ina kituo cha siri cha makombora karibu na mpaka wake na China, kituo ambacho kinaweza kuwa tishio la nyuklia kwa Asia Mashariki na hata Marekani. Kituo hicho kipo umbali wa kilomita 27 kutoka mpaka wa China. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya utafiti ya Marekani, eneo hilo linakadiriwa kuhifadhi hadi makombora 9 masafa marefu yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia pamoja na magari ya kuzindua makombora hayo. Kituo hiki ni sehemu ya msingi ya makombora 15 hadi 20 ambayo Korea Kaskazini haijawahi kuyatangaza rasmi. Taarifa hii imetokana na uchambuzi wa picha za satellite, mahojiano na wakimbizi wa kaskazini pamoja na nyaraka zilizofichuliwa. Ripoti inaonya kuwa makombora hayo yanaweza kutishia si tu Korea Kusini na Japan bali pia bara la Amerika. Ujenzi wa kituo hicho ulianza mwaka 2004 na kinaaminika kuanza kufanya kazi mwaka 2014. Tangu wakati huo kimeendelea kutunzwa na hata kupanuliwa zaidi, jambo linaloashiria maendeleo mapya katika majaribio ya makombora ya Pyongyang. Kulingana na utafiti, kituo hicho huenda kimewekewa makombora aina Hwasong 15 au Hwasong-18 ambayo yote yana uwezo wa kufika Marekani. Kituo kimejengwa katika bonde la milima lenye urefu wa kilomita 22 za mraba, sawa na ukubwa wa uwanja wa ndege wa kimataifa John F. Kennedy mjini New York. Baadhi ya majengo yake yamefichwa kwa miti na vichaka ili kuepuka kuonekana kwa urahisi kupitia satellite. Wataalamu wanasema eneo hilo lipo karibu mno na China, jambo linalowafanya Wamarekani au washirika wake kusita kulishambulia kwa hofu ya kuingia kwenye mzozo na Beijing. Korea Kaskazini inatumia ukaribu na China kama kinga ya kisiasa. Kushambulia kituo hicho kunaweza kuibua hatari ya kuihusisha China, jambo ambalo Pyongyang inataka kulitumia kama kizuizi, kituo cha utafiti cha Marekani kilionya. Kwa sasa Korea Kaskazini inakadiriwa kumiliki kati ya vichwa 40 hadi 50 vya nyuklia pamoja na mifumo ya kuyabeba. Kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un ameapa kuendelea kuliongezea nguvu jeshi lake la nyuklia na mara kwa mara kutishia kutumia silaha hizo dhidi ya Korea Kusini endapo taifa lake litashambuliwa. Kwa mujibu wa wachambuzi, kufichuliwa kwa kituo hicho ni ushahidi zaidi kwamba Korea Kaskazini haina nia kuachana na mpango wake wa nyuklia licha ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa na shinikizo la kidiplomasia.